Oh yeah, hii ni E-News Codes of Big Stories, na kwenye Big Stories za Bongo today na kudondosha story kutoka kwa Abdul Misambano, mkongwe wa muziki wa taarabu. Nakumbuka Asu wewe. Eh? Huyu jamaa amekutana na kamera za E-News na amezungumza kuhusiana na jinsi ambavyo comments zilikuwa nyingi mtaani kwamba Mzee Yusuf ameacha kuimba taarab, basi taarabu imekufa, na amesema kwamba Mzee Yusuf aliua bendi yake. You know man, hakuiua taarab, taarab bado ipo. Huu ni upepo tu fulani hivi unapita kama jinsi ambavyo waga anapita mbisho zingine zingine. Nimekutana na kamera za E-News, ameweka kasi kuhusiana na Das Issue Abdul Misambano.
Kwanza nasema Mzee Yusufu hajaua taarabu. Bendi yake ilikuwa inaitwa Jahazi. Naomba watu wanielewe vizuri. Mzee Yusufu alichokifanya, jahazi ni mtumbwi. Kule kwetu Ziwa Tanganyika tunasema mtumbwi. Na ule mtumbwi kule mbele kuua ubao mmoja unakaa hivi ambao unakusanyisha mbao zingine zote kukusanya. Kwa hiyo Mzee Yusufu alichofanya katika bendi ya Jahazi, alitoa ule ubao wa mbele, maji yakajaa kwenye jahazi, jahazi ikafanyaje?
Likazama.
Kwa hiyo Mzee Yusufu aliua jahazi, sio aliua mziki wa taarabu, na hana mamlaka yoyote kwa uwezo wowote wa kuweza kuua taarabu, bali alikuwa na uwezo wa kuua jahazi yake, na hana, haiwezi kutokea.
Aliua jahazi yake. Hana nguvu ya kuua taarab. Ni mfalme wa taarab lakini watu mtaani bwana.
Kapewa na nani? Watu eh? Kumbe mtaani hata mimi naitwa kaka mkubwa. Je, mimi ni mkubwa kuliko wote? Kwa hiyo mimi naitwa kaka mkubwa. Je, mimi ni mkubwa kuliko Hadija? Ni watu tu wanakupa, lakini sio uhalisia. Kuna jina linalofanana na uhalisia. Anaitwa mzee. Hivi kweli yule ni mzee? Ni jina. Kwa hiyo na vile vile, kwa hiyo hilo ni jina tu. Lakini hana uwezo wa kuwa taarabu. Lakini kama narudi, kama alivyosema, nimemsoma kwenye mitandao, narudi nyumbani na mimi namwambia karibu nyumbani. Sisi tupo, ulipotuacha ndo pale pale tulipo, njoo twende wote.
Kwa unavyohisi kuna mabadiliko ambayo yatayaleta Mzee Yusuf?
Maybe yeye atayaleta yeye katika bendi yake yeye, sio katika taarabu.
Lakini taarab ni hii.
Ni tu taarabu. Unajua tulitoka kwenye asili tukaja modern. Baada ya modern ikaja sasa tara dance, ambapo huko mimi napakataa sana. Mimi siwezi kuimba tara dance.
Kwa hiyo hata alipokuwa Mzee Yusuf wewe hukuwa unaona mafanikio yote ambayo yalikuwa yanasababishwa na Mzee.
Mzee Yusufu hakuimba tara dance bwana. Mzee Yusufu ameimba modern ambayo mimi naimba. Unaona eh?
Na wakati yupo kwenye game hakuna mafanikio ambayo uliyaona kwamba yalisababishwa na Mzee Yusuf.
Alifanya mafanikio makubwa sana. Cha kwanza sana.
Kwenye nini? Kwenye
Kwanza kwenye bendi yake, kwenye jina lake, na pili katika kusukuma tasnia nini ya taarabu. Acha nikupe mfano. 97 mimi natoa Asu. Ni nyimbo pekee watu wanatoka Upanga kuja lango la jiji annex zamani, kuja kuona twende kwenye taarabu, anambia taarabu, ukisema twende kwa kumwangalia Asu. Unaona ilivyo? Kwa hiyo mimi nilifanya yangu kufuatana na upeo wangu, na yeye akaja akaongeza kasi nyingine ile ile.
na Yusuf
Kwa hiyo mimi ndio nakata kama anaweza kuwa taarabu. Hawezi, ila anaweza kuongeza nguvu, kwa sababu ukipumzika miaka 4 ukirudi labda unakuja na akili mpya.
hajaiua taarab.
Ninaamini atakuja na akili mpya, na hata alipokuwa alifanya mabadiliko yake mapya yanayoendana na yeye.
Una nini cha kumwambia sasa kwamba anapokaribia kwenye game hasa ajihadhari na nini au wafanye nini? Mfanyeje?
Mimi nasema asahau maneno ya watu. Yeye ndo aliamua kuacha na yeye ndo anaamua kufanya nini. Mimi namwambia ni maamuzi sahihi. Ni maamuzi sahihi.
Taarabu inamhitaji.
Inamhitaji sana. Mziki bado unamhitaji. Anastaafu vipi? Mimi sijastaafu. Hicho kigezo umekipata wapi?
Wakati wewe ndio ulianza.
Yeye anajua kabisa mimi naimba, mzee bado. Wala hayumo kwenye muziki. Sasa anastafuje mimi bado? Kwanza arudi aongee na kina kaka mkubwa, afu tunaambia unataka kustafu, subiri sisi tustafu. Hata katika familia unaanzaje kuoa mdogo mkubwa hajaoa? Inawezekana? Karibu sana bwana mzee.
Alikosea kuacha muziki.
Hakukosea. Sitaki kuingia huko. Huyu ni masuala ya imani na mimi mwenyewe ni Muislamu kama yeye. Mimi nasema hakukosea, ila akatumia maamuzi muhimu ya kurudi kwenye game kwa sababu tulisongesha mbele. Asubiri sisi tustafu, wakubwa zake na yeye ndo astafu.
Ukiachana na huo mchongo, pia ametoa ushauri kwa Amigo. Prince Amigo ni mmoja wa vijana waimbaji taarabu wazuri kinoma zao pia la Mzee Yusuf. Amesema kwamba inabidi dogo atunge ngoma ambazo zinadumu, sio ngoma zinatoka toka tu kama upepo afu zinaishia juu kwa juu, watu hawaelewi kitu gani ambacho kimetokea. So Abdul Misambano pia ametoa ushauri kwa Prince Amigo, msikize na mtazame pia.
Nyimbo ni nzuri isipokuwa zina mapungufu makubwa.
Mapungufu gani hayo?
Yes. Leo wewe ukizungumzia Asu 1997 ulikuwa na miaka mingapi?
Hujajua mwenyewe. Ila can imagine. Maanake umezaliwa umeikuta. Lakini leo kiimbo utazani kama ni ya leo. Na washauri sana watunge nyimbo zitadumu. Leo kila bendi ukisikia oh Georgina, sio ya leo. Mimi sikumkuta Marijani. Simjui. Naona kwenye picha. Ni nyimbo za long time. Unaona? Kwa mantiki hiyo nyimbo ni nzuri ila zinakuwa si za kudumu. Wajikite kwenye nyimbo ambazo hata ukiamua kukaa 10 years watu wanakuulizia huyu mtu vipi. Sasa nina wasiwasi hizi nyimbo zao.
Za kina Amigo hizo.
Nina wasiwasi kama wakikaa miaka miwili bila kutoa nyimbo wala hapigi mziki, maana yake salamu alaikum wa alaikum salam.
Watu wasikii.
Sasa mimi nishakaa miaka 9 bila kutoa nyimbo. Nimekuja kutoa nyimbo wakati tulimchukua Marikopa Toti, akatoa Staki Ushambenga, mimi nikatoa Mtoto Kitu na Boxi. Mtoto Kitu na Boxi yenyewe ina miaka zaidi ya 10 na, lakini kila nikipanda popote hatari dada, siku moja kusikia tamasha Abdul ipo ipo, njoo.
Kwa hiyo hii tu hawa tu.
Wakina Amigo wengine, kina Amigo mimi nawashukuru, wanafanya vizuri. Ndio maana nikasema mapungufu ni yao madogo tu, kwamba nyimbo zinakuwa si zile za kudumu. Amigo namjua ni mdogo wangu, yeye mimi ni role model wa.